Ya pekee na ya tofauti kwa namna ambavyo ametujalia kuwa na semina ya kipekee sana katika usharika huu wa Mbezi Beach tangu tulipoanza Jumapili iliyopita na leo ni siku ya 8. Mungu amesema nasi kwa namna ya pekee na ya tofauti. Na mimi ninawashukuru sana kwa ushirikiano. Kwa kweli kuna sura ambazo tangu tulipoanza kila siku wako hapa, na wengine wameendelea kufika, wameungana pamoja nasi. Na kwa kweli kama usingefika nikaona tu viti hapa viko tupu, hata nguvu ya kuhubiri ningeshindwa kufundisha. Lakini kwa kufika kwako ninakushukuru sana. Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie mchungaji anakushukuru kwa kushiriki kwenye semina hii yote. Haleluya. Lakini pia nitumie fursa hii kwa moyo wa heshima kumshukuru sana mchungaji ambaye pia ni mkuu wa jimbo, Mchungaji Muro, Mchungaji Alan Biso, Mwinjilisti Jeni pamoja na Mchungaji Matemba kwa kuendelea kushiriki pamoja nasi kila siku. Majukumu ya wachungaji ni mengi, lakini wamejitoa kwa ajili yetu, na mimi ninapokea sana kwa moyo wa shukrani. Ninawashukuru pia uongozi wa usharika huu kwa kupenda kunialika kuwa mnenaji katika semina, na ninashukuru kwa ajili ya yote ambayo nimejifunza. Wajua, katika fursa kama hii ya kufundisha, si tu kwamba ninatoa, lakini pia ninapokea. Bwana asifiwe. Na mimi ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo, kuacha wale wa machinga Jumapili mbili mfululizo, sijui kama naenda kuwakuta wapo au wameshabadilisha soko. Unajua machinga hakawii kuhama. Mahali umepokutana na machinga akakuzia kitu, kesho ukienda na mgomo wao ni wa dhahiri, kama walivyogomea jengo la Karume, wamekataa kwenda hapo. Kwa hivyo nina imani Mungu atanisaidia na kwa maombi yenu nikirudi Jumapili ijayo nikawakute wale wa machinga waja hapa. Bwana asifiwe. Na niwakaribishe katika ibada ya Morning Glory. Sharika wa Kariakoo tuna ibada ya Morning Glory inaanza saa 12 kamili mpaka saa 1 kwa wale wanaofanya kazi mjini. Na ni ibada ambayo kwa kweli tunamuona Mungu kwa namna ya pekee na ya tofauti. Na katika hiyo ibada tumemuona Mungu akiwafungua watu. Kwa hivyo wale ambao mnakuja mjini na mnapambana na foleni asubuhi, na mimi pia natokea huku Tegeta, inatulazimu tuwahi mjini kwa sababu ya majukumu. Basi ningewakaribisha kwenye ibada ya Morning Glory Kariakoo, na hapo ndipo ambapo kwa kweli tunakaa kila siku, kuna ibada kila siku kutokayo kwa Mungu, kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi tunakuwa na ibada ya Morning Glory hapo. Kwa hivyo ninawakaribisha wale ambao wanafanya kazi mjini, na wale ambao wanafanya kazi huku tuna ibada ya Morning Glory hapa kanisani naanza saa 11:30 nimeambiwa, na ni vizuri tukashiriki katika hizo ibada kwa kadiri ya neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Nimepokea kwa moyo wa shukrani sana maombi yenu na salamu yenu pia kwa familia yetu. Tunaendelea kumwamini Mungu atatutunza na tutatumika tena wakati mwingine. Sasa jioni hii ya leo naomba ufungue neno la Mungu pamoja nami. Tutakuwa na mafundisho ya kuhitimisha semina yetu. Kutoka kitabu cha Joshua mlango wa 2 mstari wa 8 mpaka wa 13 na Joshua mlango wa 6 mstari wa 21 mpaka wa 25, alafu na Luka mlango wa 23 mstari wa 39 mpaka wa 43. Sasa nitasoma kitabu cha Joshua mlango wa 2 mstari wa 8 mpaka wa 13. Baadaye nitasoma kitabu cha Joshua mlango wa 6 mstari wa 21 mpaka wa 25, na baadaye nitasoma Luka 23 39 mpaka 43 kwa wale ambao wananukuu. Sasa nisome kitabu cha Joshua mlango wa 2 mstari wa 8 mpaka wa 13, na mimi nawatangulia kusoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tena kabla hawajalala akawaendea juu garini, Akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo yote mliowatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwako huko ng'ambo ya Yordan, Sihoni na Ogu, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa. Na mara tuliposikia mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea ihsani, ya kwamba ninyi nanyi mtaitendea ihsani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu. Mstari wa 13, pana maombi ya kahaba, ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu wanaume na wanawake na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa. Narudia tena mstari wa 13, ni wa muhimu sana. Haya ni maombi, sio ya mlokole, sio ya mchungaji, sio ya mtu ambaye anaweza akaonekana ni msafi. Ni maombi ya kahaba. Anasema hivi ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu. Anachokiomba ni uhai wa baba na mama yake na ndugu zangu wanaume na wanawake, family, na vitu vyote walivyo navyo, economically, vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa. Anawaombea pia juu ya roho za mauti na kufa zisiwapate. Mlango wa 6 mstari wa 21 mpaka wa 25. Mlango wa 6 mstari wa 21 mpaka 25, kitabu cha Yoshua. Biblia inasema hivi: basi wakaangamiza kabisa vitu vyote vilivyokuwemo ndani ya mji, wanaume na wanawake, watoto na wazee, na ng'ombe na kondoo na punda kwa makali ya upanga. Naye Yoshua akawaambia wale wanaume wawili waliopeleleza nchi, ingieni katika nyumba ya yule kahaba. Kama unaenda sawasawa na mimi, ingieni katika nyumba ya yule kahaba, si nyumba ya yule askofu au mchungaji au mtu fulani. Ingieni katika nyumba ya yule kahaba, mkamtoe huyo mwanamke mwenyewe na vitu vyote alivyo navyo, kama mlivyomwapia. Basi wale vijana wapelelezi wakaingia kumtoa Rahabu na baba yake na mama yake na ndugu zake na vitu vyote walivyokuwa navyo, wakawatoa na jamaa zake wote pia, wakawaweka nje ya matuo ya Israeli. Kisha wakauteketeza mji kwa moto na vitu vyote vilivyokuwamo ndani yake, bali fedha na dhahabu na vyombo vya shaba na vya chuma wakavitia katika hazina ya nyumba ya Mungu. Lakini Yoshua akamhifadhi Rahabu yule kahaba na watu wa nyumba ya baba yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, naye akakaa katikati ya Israeli hata hivi leo, kwa sababu aliwaficha wale wajumbe aliyowatuma Joshua ili kupeleleza mji wa Jeriko. Hebu soma pamoja nami kitabu cha Luka mlango wa 23. Luka 23 anzia ule mstari wa 39 mpaka wa 43. Luka 23, Luka 23 nianzie 39 mpaka 43. Na mimi nawatangulia kusoma tena kwa jina la Yesu. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humuogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo?
Nayo ni haki yetu, ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tumepokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, maombi ya mwizi, maombi ya jambazi, maombi ya mhalifu. Huo mstari wa 42. Kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amin nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Amen. Na tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, libarikiwe jina lako. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Umenipa nafasi ya kusema mara kadhaa kwa siku hizi 8 mbele za watoto wako. Saa imefika ulitukuze jina lako, ili mwana naye akutukuze wewe, mfalme wa amani. Baba, ninakusihi ukapata kusema na watoto wako tena jioni ya leo, na mimi ninaanguka na kutubu mbele zako. Yamkini kuna mahali nimeugusa utukufu wako. Ninatubu kwa ajili ya hao walionisikia, pengine wameniangalia mimi na wakaniangalia mimi kama mchungaji, wasijue ni wewe e Bwana, na pasipo wewe hakuna lolote lililofanyika. Baba, ninaungama na kutubu uovu huu mkubwa wa nafsi yangu. Najikung'uta nafsi na mwili na roho yangu, ili nisiuguse utukufu wako ninapoondoka mahali hapa. Ubaki kuinuliwa, kutukuzwa na kuheshimiwa. Mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako e Bwana. Tazama, nimekuinua na kukutukuza mbele yao, ili ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu uliyenifanya kuwa mtumishi wako tu, tena mtumishi nisiye na faida, ninayefanya tu yale yanayostahili kufanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wabariki watu hao wakujua wewe Mungu wa kweli na Mungu wa pekee, na wala si jina langu wala si uchungaji wangu, lakini wakujua wewe Mungu uliyezifanya mbingu na nchi. Ninaomba uwabariki, uwatunze, uwapiganie. Baba, ninajikung'uta kabisa ninapoondoka mbele zao, yamkini nisiuguse utukufu wako e Bwana, ili ukanitumie tena mahali pengine. Uwajalie kujua wewe, uwajalie kutafuta uso wako, na hata jioni ya leo ukaseme na mioyo yetu. Heshima hii ni ya kwako na utukufu huu ni wako e Bwana. Ni wewe unayestahili sifa na enzi na mamlaka, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Mungu wangu makofi ya shangwe. Inua mikono yako, piga makofi na vigelegele, sema haleluya. Bwana asifiwe sana. Jioni hii ya leo nina ujumbe unaosema, kama ndio tunahitimisha hivi, kwa kuwa maombi ya kahaba Rahabu yalijibiwa na maombi ya mwizi pale msalabani yalijibiwa, maombi yako yatajibiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya! Kwa kuwa maombi ya Rahabu yalijibiwa na akapewa haja ya moyo wake, na kwa kuwa Yesu alimjibu mwizi pale msalabani alipoomba, ninasimama hapa niwatangazie ya kwamba Jehova atajibu maombi yenu yote ambayo umeomba kwa semina hii yote kwa jina la Yesu. Wangapi wanaamini pamoja nami wanaoweza kupiga makofi ya shangwe na kusema asante Yesu? Haleluya! Wapendwa, pamoja na mambo mengine tunayosomea katika vyuo vya theology ni philosophy, kujenga hoja za msingi. Na mimi nitatumia muda mfupi sana kwa sababu ni somo lenyewe ninalofundisha hapa sio complicated sana, ni kitu kirahisi, lakini kuijenga imani yako na kuhitimishia hapo semina yetu jioni ya leo. Rahabu kahaba anaomba mbele za Bwana ya kwamba familia yake Jamaa na marafiki. Anaomba juu ya mambo matatu, kwamba familia yake iponywe, lakini anaomba juu ya uchumi wao, waponywe na vitu vyote walivyo navyo. Na tatu, anasema waokolewe na roho ya mauti. Kimsingi tangu tumefika hapa, tangu tumeanza Jumapili iliyopita mpaka leo, haya mambo matatu ndio ambayo tumeombea. Kuna ambao wameomba kwa ajili ya wanafamilia, baba ameomba kwa ajili ya watoto, watoto wameomba kwa ajili ya wazazi. Kuna watu ambao wameomba kwa ajili ya uchumi, wameombea mambo mbalimbali ya uchumi. Na ile la tatu, kuwaokoa roho zao na mauti. Kwa maana nyingine, tumeomba juu ya uponyaji na afya, si ya mwilini tu, na afya ya roho, kuponywa na mauti ya pili. Kuna watu ambao walikuwa hawajampokea Yesu, na tunaamini kupitia semina hii ya kwamba wamekutana na Yesu uso kwa uso na maisha yao yanaanza kubadilishwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya! Kuna watu waliokuwa wanaishi chini ya hofu na Mungu amefungua vifungo vyao. Rahabu kahaba akaomba. Mabibi na mabwana waheshimiwa sana wa usharika wa Message, nataka niwaambie hivi, huyu Rahabu kahaba anapoomba, kwanza alipata kujua ya kwamba nisipoomba nikanyamaza kimya, hakuna kitu ambacho kitatokea. Na akasema sitanyamaza kimya, acha niombe ili jambo fulani lipate kutokea katika maisha yangu. Biblia ninayosoma inaniambia akaomba. Na ujumbe wangu unasema kama Rahabu kahaba alijibiwa, wewe utajibiwa. Maombi yale ambayo umeomba hapa utajibiwa. Sijui kama ninaongea na watu walioomba. Kama kuna mtu ambaye ameomba jambo lolote kwenye semina hii, angepiga makofi na kumshangilia Jehova, kwa sababu hiyo ndio sababu tuko hapa. Narudia tena kusema, kama kahaba aliomba na akajibiwa maombi yake, kahaba aliomba akajibiwa maombi yake, ninyi ambao mmefika hapa, ambao mmesimama mbele za Bwana, pengine na kufunga, pengine na kuomboleza, mkaja mnalia, mmetoa na sadaka zenu, mmeutafuta uso wa Bwana, mmekuja hapa kwa machozi, mmekuja hapa na vilio. Kama Rahabu kahaba alijibiwa, wewe ni zaidi ya kahaba, na umepokea na umejibiwa. Haleluya! Piga makofi ya shangwe. Unajua, hiyo ndio hoja ya msingi jioni ya leo. Nataka nijenge imani yako. Sitahubiri kirefu leo, nataka tuingie kwenye maombi ya kuhitimisha, lakini nataka nikuhakikishie katika Kristo Yesu chini ya upako wa mafuta ya kichungaji ya kwamba kama Rahabu, piga huo garagaza, kama Rahabu aliomba akajibiwa, kahaba, wewe mtu wa Mungu ulioko hapa una thamani kuliko Rahabu kahaba, na umejibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao wameomba, piga makofi ya shangwe, pokea, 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 piga makofi kama Paulo. Kama Rahabu alijibiwa, mtu asiyefaa, mwenye dhambi, alijibiwa kwa rehema ya Jehova. Ninaitangaza hiyo rehema iliyokuwa juu ya Rahabu na iwe juu ya kwako na familia yako na vitu vyako, spiritually, economically and physically. Wangapi wanasema ninapokea? Haleluya! Kama Rahabu kahaba, kama unajua kuna vitu vingine kwenye Biblia. Biblia inasema huyo Joshua alipowatuma vijana akawaambia, nendeni mkaiteketeze hiyo nchi na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba, kwa sababu ya kamba nyekundu. Kwa vile aliomba, angeweza kunyamaza kimya. Na hata wewe ungenyamaza kimya wiki hii bila kuomba, ungekuwa umepata hasara kubwa. Lakini ulipoomba, nataka nikwambie, hapo ndipo ambapo Jehova ameziachilia mbingu. Ninamwona Joshua anatuma wajumbe, anawaambia nendeni mkaiteketeze hiyo nchi, lakini nyumba ya Rahabu kahaba mtoeni kwanza. Haleluya!
Wakaenda kwenye nyumba ya Rahabu kahaba ukutani, wakamtoa Rahabu na vitu vyote alivyokuwa navyo, ndipo nchi ikateketezwa baada ya ukuta kuanguka. Narudia tena kusema, kulikuwa hakuna mlango wa Israeli kuingia ndani pasipo kuvunjika kwa ukuta. Kwa hiyo ilibidi mainjinia wa mbinguni na uwezo wa Jehova ukakata nondo, ukakata zege, ukazunguka nyumba ya Rahabu kahaba kwa sababu ya kamba nyekundu tulizungumza jana. Alafu baadaye ndipo wakaingia ndani kumtoa Rahabu kahaba. Mabibi na mabwana, hakuna nira wala kifungo ambacho kimesalia kwenye maisha yako. Sijui ni watu wangapi wanaamini pamoja nami jioni ya leo. Haleluya! Hakuna nira, kama ilifungwa kwa chuma imekatika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama ulichimbiwa kaburi, riziki zako zikawa zimefungwa, ukasauliwa kama mfu, umekombolewa na umefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya! Rahabu kahaba anatolewa kwenye maangamizi, yeye na watu wake wa nyumba yake. Mabibi na mabwana, ni maombi yangu na kwa machozi ya kichungaji nikimalilia ya kwamba Mungu yule aliyemtoa Rahabu kahaba akamheshimu Rahabu kahaba akamtoa yeye na watu wa nyumbani kwake, huyo Mungu atakuheshimu jioni ya leo. Huyo Jehova atakutoa kwenye maangamizi yako. Huyo Jehova atakutoa kwenye machozi yako. Huyo Jehova atakurehemu mpendwa. Huyo Jehova atayafuta machozi yako. Huyo Jehova atakuacha. Haleluya! Mimi najisikia kusimama mbele za Bwana nikimwambia Bwana, kama uliona rehema kwa Rahabu kahaba ukamtoa yeye na watu wake, na nione kibali mbele za macho yako, mfalme wa wafalme. Maombi ya watoto wako na yaone kibali jioni ya leo. Kama ulimwokoa Rahabu kahaba, okoa na watu hawa ambao wamekutanika nyumbani mwako jioni hii ya leo. Yeye atawaacha, atawatoa. Wangapi wanaamini? Piga makofi, sema asante Yesu, sema asante Jehova. Hatatuacha, hatatuacha. Biblia inasema katika kitabu cha Luka, pale msalabani, majambazi wawili, watu ambao wana criminal case, wauaji, majambazi wana murder case, wametundikwa msalabani, na Yesu yuko katikati yao. Mmoja akamropokea Yesu. Kuna kuropoka na kuna kuropa. Mmoja akaropoka, kama wewe ni mwana wa Mungu, shuka msalabani utuokoe na sisi. Ni kweli Yesu alikuwa mwana wa Mungu, lakini hoja ya kushuka msalabani sicho kilichomleta. Na yule anaongea kwa kiburi, kwa sababu alikutana msalabani, na msalabani haikuwa ni destiny yao, destination yao haikuwa hapo msalabani. Msalabani ilikuwa ni mahali fulani. Bwana asifiwe. Mabibi na mabwana, mtu asikubabaishe. Kama mmekutana msalabani, hapo msalabani sio mwisho wa maisha yako. Kutoka hapo msalabani bado pana safari nyingine ya kuendelea mbele. Aya. Kuna watu wanakuambia yule mama ninamfahamu, yule dada ninamtambua, yule baba Msalabani. Na kwa taarifa yako, nilikotoka upajui na ninakoelekea upajui. Sijui kuna watu wangapi wanaweza kunielewa hapa. Ama labda kuna mtu ana tabia kama anataka kucontrol maisha yako, mwambie wewe umenikuta msalabani. Nilikotoka upajui, nilipo unapofahamu msalabani, lakini ninakokwenda siishii hapa msalabani, bado pana safari. Mabibi na mabwana, kuna wakati ambao tunaweza tukawa msalabani. Kama tukiwa hapa msalabani, sio makao yetu ya milele. Hapo ni mahali fulani na tutatoka hapo kwa jina la Yesu. Aya, piga makofi kama bao, sema haleluya. Tumekutana msalabani, isiwe tabu. Bwana asifiwe. Tumekutana msalabani, isiwe tabu. Kama wakina mama tumekutana kliniki, kila mmoja yuko anategemea kujifungua, ni hapo tumekutana. Kama tumekutana kwenye biashara gari yako, ni hapo tumekutana. Kama tumekutana sijui hospitali, ni hapo tumekutana. Mambo ya kufuatafuata maisha ya watu, kama unataka kuokoka, achana na mambo ya watu, mng'ang'anie Jehova. Hapo walipo ni msalabani. Mtu anakuambia hapa Dar es Salaam huwezi kuishi bila mimi. Wewe tumekutana msalabani, sio tabu. Bwana asifiwe. Sijui mtu anakuambia mimi ndio nilikuwa nimebeba maisha yako. Haujabeba maisha yako. Tumekutana msalabani, isiwe tabu. Na hatuishii hapo, bado tuna safari ya kuendelea tena. Mwizi akafikiri pale msalabani ndio mwisho, anaropoka, anamwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, shuka utuokoe na sisi. Hakuna kuomba. Hiyo ilikuwa ni maneno ya kejeli na dharau. Sasa sina nafasi ya kuzungumza hapa kwamba angalia sana, hakuna kitu kibaya kama dharau hapa duniani na kiburi. Biblia inasema kiburi hutangulia maangamizi. Kisha ona umepata kiburi, ujue maangamizi yako jirani na wewe. Lakini unyenyekevu hutangulia uzima na kuinuliwa na kufanikiwa. Haleluya! Hapo hapo pana mwizi mwingine akainuka akasema, Ee Yesu, ninakuomba utakapoingia kwenye ufalme wako unikumbuke. Yesu akamjibu right time hapo hapo, akamwambia leo hii utakuwa pamoja na mimi mahali pema peponi. Leo hii hii, kama safari ya tatu waja leo waondoka leo. Leo hii. Bwana asifiwe. Nataka niende taratibu hapa, nina hoja za msingi. Mabibi na mabwana, mwizi anaomba akiwa juu ya mti, akiwa msalabani, akiwa ametundikwa juu ya mti, na Yesu yuko katikati yao. Biblia inayosoma inaambia huyo mwizi akaomba maneno machache sana. Mwizi, jambazi, muuaji, ya kwamba Yesu, utakapoingia kwenye ufalme wako unikumbuke. Na Yesu akamwambia, leo hii tutakuwa pamoja peponi. Hoja ya msingi, ikiwa Yesu akiwa amevuja damu, ameshikwa tangu siku ya Ijumaa, amepigwa tangu Alhamisi usiku, Ijumaa amepigwa mijeledi, amechomwa na miiba, mwili wake umevuja damu. Wataalamu wanaosema, wa theolojia wanaosema kilichosababisha kifo cha Yesu ni uvujaji mkubwa wa damu katika mwili wake kisayansi, na watheolojia wengi wamefanya research, vitabu vingi vimeandika, wameandika ni kwa nini pia alipochomwa mkuki moyoni mwake ukatoka maji na damu. Ni kwa sababu wanasema alisuffer, alikuwa na suffering. Na madaktari walioko hapa wanaweza wakazungumza, maprofesa wengi ambao ni maprofesa wa theolojia, lakini pia ni maprofesa wa mamedical, maprofesa madaktari wa wanadamu, wanaelezea namna ambayo hiyo suffering ilisababisha moyo wa Yesu kujaa maji, kwa namna ambavyo.
Aliishi kwa shida, na wameelezea mengi kitaalamu, sina nafasi ya kuzungumza hapa, lakini wataalamu wa theology wanasema Yesu kifo chake kilisababishwa na uvujaji mkubwa wa damu. Kwa sababu hiyo alivuja damu nyingi, akakosa sukari mwilini, na kitu kilichomsababisha kufa saa 9 kwa sababu ya misumari aliyopigwa ya mikononi na miguuni na mijeledi, na jinsi ambavyo aliumizwa, damu nyingi ilivuja kutoka mwilini. Point. Yesu akiwa amepigwa misumari miguuni na mikononi, akiwa amepigwa usiku kucha na mchana kutwa, akiwa amedhalilishwa, akiwa na stress, akiwa na msongo, sukari ikiwa imeshuka kabisa na anasikia kizunguzungu, akiwa amechoka kwa uzito wa msalaba, akiwa amevuja damu nyingi mwilini, mapigo ya moyo wake akiwa ameshuka, akiwa tayari tu kitambo kidogo kufa, akiwa mahututi. Kama akiwa mahututi msalabani, aliweza kusikia maombi ya jambazi na akayajibu hapo hapo, na akamtoa jambazi kutoka mtini mpaka paradiso. Leo Yesu yuko upande wa kuume wa Mungu Baba, yeye anasikia. Sijui kama ninaongea na watu wangapi hapa. Ai, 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 ai. Oh, yeye atasikia maombi yako. Yeye ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kama alijibu akiwa mgonjwa, leo akiwa mbinguni atajibu, na zaidi ya kujibu. Wangapi wanaamini pamoja nami? Piga makofi kama bao, sema haleluya. Akiwa na presha imeshuka, mapigo ya moyo, mapafu hayafanyi kazi sawa, ini limefeli, figo zimefeli, uvujaji mkubwa wa damu, akiwa kwenye safari, kama aliweza kumjibu jambazi, leo akiwa upande wa kuume wa Mungu Baba atakujibu na zaidi ya kukujibu. Wangapi wanaamini pamoja nami? Piga makofi, sema napokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya! Si maombi ya mtu aliyeokoka, si maombi ya mchungaji, si maombi ya askofu, yalikuwa maombi ya mwizi aliyehukumiwa, serikali imemtia hatiani, hata yeye mwenyewe mwizi anasema sisi tuko hapa kwa yale, kwa mshahara, kwa yale tulio. Hivi mnajua kama mtu amehukumiwa mpaka amekubali? Hivi mnaelewa sawa sawa? Amekubali dhambi yake kwamba tuko hapa kwa sababu ya yale tuliyofanya, na akijua amefanya dhambi anamwambia Yesu, ee Yesu, utakapoingia kwenye ufalme wako unikumbuke. Na Yesu anamwambia hapo hapo ya kwamba leo hii utakuwa mahali pema peponi. Mabibi na mabwana, kama kuna waombaji hapa ambao wanasema wewe ni Jehova unayeweza kunitoa mautini, unayeweza kunitoa msalabani, unayeweza kunitoa kwenye dhambi zangu, piga makofi, sema haleluya. Kama mwizi alipata nafasi ya kuomba, hata mimi nitaomba. Kama Rahabu kahaba alipata nafasi ya kuomba na akajibiwa, hata wewe utaomba. Haleluya! Lakini nina neno moja ambalo yule jambazi aliomba, jambo la msingi sana. Akasema,